Hali ni tete na ni mbaya kwelikweli pale Msimbazi. Hali ni mbaya na hali imechafuka kabisa, na hii ni mara baada ya kukubali kichapo cha mabao takribani 3-1 dhidi ya Polisi Tanzania, na of course imekuwa ni moja kati ya mechi ambazo zimeidhoofisha kwa kiasi kikubwa na zimeporomosha matumaini ya mashabiki wa Simba juu ya kutoa kwa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Hali ni tete kwelikweli, lakini hoja ya msingi ambayo watu wanaizungumza ni juu ya viwango vya wachezaji hawa wawili. Linapokuja swala la michuano hii ya NBC Premier League, kiwango chao kinakuwa wapi mara baada ya kusitisha ama kusimama kwa michuano ya kimataifa, ama ni nini hasa hawa wachezaji wanakilenga pindi tu ambapo Simba Sports Club inashiriki michuano ya ndani? Si Henock Inonga Baka wala si Clatous Chota Chama Mwamba Lusaka ambaye alifanya vizuri ama alionyesha jitihada pengine za kubadilisha mchezo kuwa upande wao hapo jana dhidi ya Polisi Tanzania. Hali ni tete kwelikweli. Simba Sports Club haina tena matumaini ya kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara. Matumaini hayo wamewachia miamba wanajeshi wa Jangwani waliopo chini ya rais wa soka Engineer Hersi Said anaoongoza ama anayeongoza gurudumu hilo, lakini hali si nzuri pale maeneo ya Msimbazi. Hali ni mbaya kwelikweli. Tatizo ni nini hasa? Wachezaji hawajitumi? Tatizo ni nini hasa? Na pengine ni kitu gani hasa watu wanajiuliza kilichopelekea Jean Baleke lakini pia Moses Phiri kuachwa katika dirisha lile dogo la usajili, ikiwa ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na matumaini makubwa, ni miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa na msaada mkubwa kuisaidia Simba Sports Club hususan katika michuano hii ya ndani ambayo wanaendelea kushiriki na kuicheza hivi sasa. Naam, wamedondosha alama tatu muhimu dhidi ya Polisi Tanzania. Sasa ni kitu gani hasa ambacho pengine wanaitegemea kukifanya ili kuweza kuwa bora na kuweza pengine kuligaini hizo au kurudisha hizo pointi tatu na kutoa taji la ligi kuu soka Tanzania bara? Ni nini hasa ambacho wanatakiwa kukifanya? Kwa hivi sasa nafikiri dua pekee za kuiombea Yanga mabaya, kitu ambacho wanaweza kukifanya Simba ni kuhakikisha wanaiombea mabaya Simba, wanaiombea mabaya Young Africans, nao waweze kudondosha alama tatu wafanane nao na mbio za kuwania taji zielekeni kuwa mbichi kweli kweli. Hizi ni nyakati za Yanga, pana shaka. Hizi ni nyakati za Young Africans kutamba, hizi ni nyakati za wanajangwani kutamba na kufanya vizuri zaidi pengine zaidi ya Simba ambavyo wao pia walilitawala soka la Tanzania kwa muda wa miaka 4 wakichukua ligi kuu soka Tanzania bara mara tatu mfululizo na kutinga hatua ya robo finali ya michuano ya klabu bingwa mara mbili mfululizo, kitu ambacho kilikuwa kinawaumiza sana Young Africans. Leo wana Msimbazi wanaumia, wanateseka, mioyo yao inavuja damu. Ni nini hasa ni wapi wanaenda hivi sasa? Ni kitu gani ambacho wanazungumza mbele ya mashabiki wa Yanga? Kila ambacho mwana Yanga anakizungumza mdomoni kinaonekana kwa hoja ya msingi mbele za watu wa Simba. Of course watu wa Yanga wamekuwa ni watu wa kuzungumza sana, wa kujitamba na mafanikio yao. Hawajawahi kukaa kimya kamwe pindi ambapo linakuja swala la Simba kufeli na Yanga.